Yusuf Tosh na kundi lake.
Ehe.
Yusuf Tosh, pote pale ulipo, tunaomba tukusikie. Yusuf Tosh,
Na utafuta mkono wake. Okay. Nimempata.
umempata eh?
Ehe.
Bila shaka ndo Tosh Kagwa.
Karibu sana, naomba uitangaze hii. Hii hapa inasema ndugu Yusuf Hamis Yusuf wa Tosh Logistics milioni 100.
Wow. Makofi, makofi mengi. Asante sana Yusuf Tosh. Nilikuwa naomba maiki iende kwa ndugu Azim Dewji pamoja na kundi lake. Hayuko pekee, nilimuona maeneo fulani hapa mbele mbele.
Wewe andika tu afu ni indicate nije.
Ndugu Azim Dewji, naona mkono uko pale.
Yes, na mimi na mkono hapa pia.
Yes, yuko pale, yuko pale. Karibu.
Haya, tusikilize hili kwa ufupi.
CCM oye!
Oh yeah.
Mama Samia,
Mitano tena.
meza letu hapa tumejaribu kuchangia kiasi kizuri kidogo, lakini nitamuomba mtoto wangu atakuja kutangaza, alafu nitaendelea kuzungumza.
CCM oye!
MC Garabi, nadhani kwa sasa tuombe, kwa sababu hapa kila mkoa umejipanga.
Okay.
Basi tuite uwakilishi wa kila mkoa uweze kufika hapa mbele na watueleze kwa kadri walivyojipanga kila mkoa, waseme wamechangia au wanakwenda kuchangia shilingi ngapi.
Okay.
Naomba tuende na hilo zoezi haraka haraka ili tuweze kufikia tamati na tuendelee na ratiba nyingine.
Sawa, wakati huo kwa sababu mic ipo kwa wakati mic ipo kwa
Tunaomba wawakilishi wa mikoa kutoa taarifa ya michango ya wadau wao.
ndugu Dewji alikuwa anazungumza pale.
Naam.
Akimaliza tutaendelea hivyo na waandaa.
Karibu.
Kwa vile hapa tuko katika mkoa wa Singida, CCM oye!
Oh yeah.
Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na wagombea, niwaulize wahudhuria wote, nani kama mama na nani kama Mama Samia?
Hakuna.
Kwa kweli sisi kutoka mkoa wa Singida
Ndio.
tuna salamu kutoka mkuu wetu wa mkoa Bi Halima Dendego. Alikuwa na dharura, kwa hivyo akashindwa kufika, lakini salamu ni kwamba akanambia, Gulamali, ukifika uniwakilishe. Huwa tunaimba miaka zote, wembe ni ule ule, wembe ni ule ule, lakini leo hii hiyo wembe inatoka wapi hatujajua, lakini wote wako katika saluni ya chama, wote tumenyolewa hapa. CCM oye!
Oh yeah.
Kwa hivyo hiyo wembe imekuja kikasi, na nadhani wote tuliokuwa tunaimba tumejua wembe hiyo. Kwa hiyo sasa wembe hiyo tena tutakuja kuiona baada ya miaka 5 inshallah. Lakini sisi kimkoa tuna Shanta Gold Mines milioni 100,
Wow, makofi.
na tuna kampuni ya Africariers, ningeomba kwamba wasimame pamoja na mkuu wetu wa wilaya yuko hapa,
Asante sana.
Tujielekeze.
ndugu Azim Dewji pia kutoka Singida, Sajadi. Kwa jumla sisi ili kuokoa muda tumechangia milioni 300.
Asante.
Wow.
Na mimi nabeba zamana timu Gulamali kuwasilisha hiyo kesho asubuhi kwenye benki. Asante sana CCM oye.
Oh yeah.
Oye, asante. Tunaomba MC Garabi
Narudisha kwa ndugu Azim.
wawakilishi.
Mheshimiwa Rais, mama, nataka nikwambie jambo moja tu kwamba wasikusumbue wakina mbio mbio. Wakina mbio mbio hawana jambo isipokuwa ni wivu tu. Hawakutegemea kwamba wewe utaweza kumaliza kazi iliyoachwa na marehemu na kuongeza zaidi. Waliona utaishia njiani, kumbe hawakujua kwamba wewe sio wa kawaida. Kwa hiyo nakupongeza sana, na miaka 5 ijayo hiyo reli itafika mpaka Kongo. Asante sana.
CCM oye.
Sasa kama alivyosema ndugu Jokate hapa, nilikuwa naomba wawakilishi wa mikoa. Wawakilishi wa mikoa naomba wasogee mbele, na kwa namna ya kipekee kwa ajili ya kuokoa muda, unajitambulisha na kusema kile ambacho mnachangia katika harambee ya siku ya leo.
Ndio.
Bado tuna ratiba ndefu na burudani nyingi, tuna chakula tunadaiwa hapa na vingine vingi ambavyo vimebaki, si ndio?
Naam. Ni kweli. MC Garabi, mimi pesa ninazo hapa, naomba nizitangaze tafadhali.
Naam. Karibu.
Haya, Mama Mhina,
Asante sana, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa wakati huu. Mimi naitwa Dr. Judith Mhina Spendi, mwenyekiti mtendaji wa makampuni ya PMM Group. Niko hapa leo nawakilisha PMM Group ambao tuko kwenye logistics bandari kavu na tuna meli pia.
Mchango wetu
Pia niko hapa kama mwenyekiti wa Mwanamke na Nguvu ya Kijani, pia mama mlezi wa majukwaa ya uwezeshaji wanawake kiuchumi Tanzania.
ndio. Mchango wetu.
Ni kwamba nataka kumwambia kwanza mama ya mchango wangu itakuwa ni milioni 200, lakini kabla na pia tutatoa mchango wa pili kwa kusaidia kazi yoyote ngumu ambayo mama atataka tuifanye kama mwanamke na nguvu ya kijani na mama mlezi wa jukwaa la uwezeshaji wanawake kiuchumi.
Asante. Asante sana.
Na pia tunamuombea sana mama, mchango wetu ni maombi kwa Mungu
Asante Garab.
Amina.
ili aweze kupata afya njema na kutuongoza vizuri katika kufanya biashara.
Amina.
Amefungua kiuchumi nchi mpaka sisi tumefanya biashara vizuri.
Asante sana, nikushukuru, asante
Asante sana.
Asante, tunashukuru.
sana.
Niko nao wawakilishi wa mikoa, twende nao haraka haraka, karibuni.
Jokate, kwako tafadhali.
pesa hizi hapa. Ndugu Fami, naomba tujali muda tafadhali, kwa sababu ukichukua dakika 3 nakosa pesa kwa sehemu nyingine. Dakika yako moja, pesa ni mali. Pesa kiasi gani?
Sekunde tafadhali.
Kwa niaba ya wakurugenzi na wanahisa wa Afroil Group, tunachangia milioni 200.
Wow, asante.
Asante.
Mimi naelekea kwa waheshimiwa mawaziri ambao nao kwa pamoja, mkiwa na nafasi mnipe nafasi nizungumze nao.
Tuje hapa.
Wakati unaelekea Jokate.
Asante.
Mimi naitwa Frederick Asheri Meshak, natokea mkoa wa Songwe, nawakilisha wadau wa Songwe. Tumechangia shilingi milioni 162. Songwe.
Mimi natokea mkoa wa Dodoma, tuko na wafanyabiashara wa mkoa wa Dodoma wanaahidi kutoa shilingi milioni 200.
Asante.
Mimi natoka mkoa wa Arusha ambapo tumempata kiongozi mmoja chapakazi sana, Kinani Kirongozi. Tunamshukuru mwenyekiti wetu kwa kutuletea mtu mchangamfu. Ametufanya tukajikusanya kwa muda mchache sana, na kama mwenyekiti wetu anavyojua, msimu huu ni msimu wa watalii. Watu wote karibu wengi wetu wa biashara wako mbugani, lakini ameweza kutuchangamsha na tumechanga milioni 455.
Asante sana. Jitambulishe na kile ambacho unachangia tafadhali. Jitambulishe na kile ambacho unachangia.
Haya, kwa majina na Haji Hamadi Gayondo, nimetokea mkoa wa Kagera. Mimi na wenzangu tuko 7, tumechangia shilingi milioni 100.
Asante.
CCM hoye!
Oye.
Mimi kwa majina naitwa Batista Filipatali, nimeongozana na wafanyabiashara wenzangu 14 kutokea mkoa wa Iringa. Tumeshachanga na kudeposit tayari milioni 230.
Makofi, makofi.
CCM oye!
Next. Oye.
Mimi naitwa Wilfred Tarimo, nimetokea mkoa wa Kilimanjaro. Tumechanga shilingi milioni 100.
Mheshimiwa Rais, kutoka Njombe tumewakilisha wafanyabiashara tuko 11. Jumla ya michango ni milioni 122,500,000.
Asante sana.
CCM oye!
Oye.
Mheshimiwa Rais, Sisi kutoka mkoa wa Simiyu tumekuja na wafanyabiashara 11 waliochangia ni Godfrey amechangia shilingi milioni 1.
Naomba taje jumla tafadhali.
CCM oye!
Oye.
Naomba mnisikilize. Kuna Malongo Midimu amechangia shilingi milioni 5, kuna Rose Ruga amechangia milioni 2, kuna John Sawa amechangia milioni 5, kuna Musa Godfrey Mbuga amechangia milioni 20. So, dakika moja. Sina maliza sasa hivi, nimeshamaliza.
Kila mmoja akisema hiyo maliza mneki.
CCM oye! Mheshimiwa Rais, niacheni basi.
Mneki. Kila mmoja akisema hivyo.
Haya, Mheshimiwa Rais, wafanyabiashara wa mkoa wa Simiyu jumla tumechangia shilingi milioni 600.
Asante. Next. Naomba jitambulishe na kile ambacho unachangia tu basi.
CCM oye!
Oye.
Mimi kwa majina naitwa Pasco Mwakatenya, balozi wa kudhibiti uvuvi haramu taifa. Nimetokea mkoa wa Rukwa. Kwa niaba ya baadhi ya wafanyabiashara wachache tumechangia milioni 42.
Asante.
CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi natokea mkoa wa Ruvuma, kwa majina naitwa Joseph Martin Kabalo. Katika mkoa wa Ruvuma, wadau wa mkoa wa Ruvuma wamechangia shilingi milioni 202.
Asante. Makofi, makofi tafadhali.
CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, jina langu naitwa Engineer Abdalla Saidi Kipara, natoka Katavi Mining. Nawawakilisha wafanyabiashara wa mkoa wa Katavi. Tunaahidi kutoa shilingi milioni 100 na katika hizo shilingi milioni 84 tayari tumeshaziweka kwenye akaunti ya katibu mkuu. Asante sana.
CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi kutoka Mbeya nikiwakilisha na mimi mwenyekiti wa CCM wa mkoa tumejichanga changa, jumla ni milioni 493. Lakini mimi mwenyekiti wako wa mkoa nimechanga milioni 200.
Makofi.
Sasa kwa kosa nisikose heshima, hiyo milioni 200 mimi napunguza milioni 100 namjazia Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo ahadi ya kwangu itabakia milioni 100, Mheshimiwa Rais iwe milioni 200.
Asante sana.
Lakini niko na wenzangu, najua watu wana mapenzi sana na wewe Mheshimiwa Rais, kila mtu angalau aongee.
Okay.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nakuchangia milioni 1, kwa hiyo inakuwa 201 ili uweze kupanda juu, na wengine mnakaribishwa kuongeza hapo.
Asante, shoga sasa.
CCM oye!
Oye.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa majina anaitwa Leonard Bugomora Kiganga kutoka Geita. Sisi kama Geita katika sekta ya madini, fedha iliyotajwa pale tumechanga zaidi ya bilioni 6 kutoka Geita, lakini tumekuja kama mkoa kuisindikiza ile fedha tuliyochanga katika sekta ya madini milioni 412 na laki 5.
Ndio.
Hiyo ni sindikiza ya ile hela ya pesa kubwa.
Oh yeah. Asante.
CCM oye!
Oye.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa chama chetu na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama wafanyabiashara mkoa wa Tanga tumechangia milioni 155.
Asante sana.
CCM oye!
CCM oye!
Oye.
Mheshimiwa Rais, kwa majina naitwa Mohamed Nasor Hamdani, mjumbe halmashauri kuu ya CCM Taifa kutoka mkoa wa Tabora na mkurugenzi wa kampuni ya NBS Company Limited.
Aha.
Mheshimiwa Rais, sisi Tabora kwa usiku huu wa leo tunakuchangia shilingi milioni 500
Wow. Nusu bilioni.
na hili halitaathiri wana CCM, wapenzi, wakereketwa wote kutoka mkoa wa Tabora kuendelea kuchangia baada ya mfumo huo kuwa umetolewa. Wana ari kubwa, watachanga sana.
Asante sana.
Baada ya kusema hayo, naomba kuwakilisha.
Asante sana. Makofi jamani. Half billion.
CCM oye!
Oye.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naitwa Mohamed Sinani, mwakilishi wa mkoa wa Mtwara. Tunachangia milioni 100, lakini bado michango inaendelea. Lakini pamoja na mimi nimefuatana na wanaushirika wa mkoa wa Mtwara.
Asante.
CCM oye!
Oye.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa jina naitwa Karimu Hamisi Chipola, ni mwenyekiti wa chama kikuu cha ushirika Tandahimba Newala TANECU Limited. Sambamba ninaye meneja wa TANECU, lakini pia ni katibu wa Joint Korosho Cooperative Joint Enterprise. Lakini kushoto kwangu yuko mwenyekiti wa MAMCU ambaye juzi kwenye 88 aliyotoa ushuhuda Kazi unazozifanya Mheshimiwa Rais.
Mchango wetu.
Sisi kama wanaushirika, kwa kazi kubwa uliyoifanya, umeboresha maisha ya wakulima. Leo umeweza kusimamia mifumo halisi, na kwa mara ya kwanza zao la korosho tumeweza kupata bei kubwa ya shilingi 4195. Sasa ushirika kwa kuona hilo tulijipanga ndani ya miaka miwili, kwa sababu tulikuwa tunajua kwamba kuna zoezi la uchaguzi.
Makofi. Ndio.
Tumeamua kuchangia milioni 800 ili twende kwenye uchaguzi ili tuweze kufaidi neema hizi baada ya ushindi wa CCM.
Woo! Woo! Oh.
CCM oye!
Oh yeah. Asante. Watu wa korosho mko juu. Aha. Jitambulishe na mchango wako tafadhali.
Ndugu Garabi, kabla kiongozi hajaendelea, tungependa kutangaza kwamba, naomba subiri kidogo, tungependa kutangaza kwamba makapu yanapita miongoni mwetu.
Naam. Ndio.
Tunaomba tafadhali hizi fomu ambazo ni za ahadi, pledge forms, zijazwe na vijana wanaopita wanaaminika.
Ndio.
Aliyejaza aidumbukize ile form, sio kila mmoja atapata nafasi ya kuongea.
Asante. Na cash?
Pili, tunapokea cash, fedha vile vile, naomba muizingize kwenye makapu. Na tunasisitiza mbali na kwamba zoezi linaendelea humu ndani, tuendelee kuwasisitiza wanaotuangalia kwenye mitandao waendelee kuchangia kuanzia 500, 200, 1000, 5000 na kuendelea, itatosha kabisa. Kwa upande wangu mimi niko kwenye meza ya mawaziri.
Karibu.
Unapomalizia hapo, nitakwenda kwenye makundi maalum tuliyoyataja, wajasiriamali, wa Kariakoo, wakina mama, mamalishe, nao hapa. Nasubiri wewe umalize kundi hilo, mimi nikupe pesa zaidi huko.
Wawakilishi wa mikoa tumalize. Karibu.
Mheshimiwa Rais, mimi ninaitwa George Bajuta, mwakilishi kutoka mkoa wa Manyara, lakini pia mwakilishi wa mkurugenzi wa kampuni ya Bajuta International. Sisi kwa pamoja tutakichangia chama shilingi milioni 150.
CCM oye!
Oh yeah.
Kwa majina naitwa Leonard Mahenda Manguzo, ni mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa. Mimi kama mjumbe wa halmashauri nitachangia shilingi milioni 100.
Asante.
CCM oye!
Oh yeah.
Mheshimiwa Rais, kwa jina naitwa Mparuka Hashim Mtopera, ni mjumbe wa kamati ya siasa mkoa wa Lindi. Nimeambatana na mwenyekiti mstaafu wa Umoja wa Vijana mkoa wa Lindi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya wafanyabiashara kutoka mkoa wa Lindi tunachangia shilingi milioni 100.
Asante.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naitwa Nicolaus Chichake, natokea Nyamongo, wilaya ya Tarime, ni mjasiriamali, nimechangia shilingi milioni 10.
Asante.
Ndugu mwenyekiti, kwa majina naitwa Mason Kimbo Steven. Kwa niaba ya mkoa wa Mara tumechangia shilingi milioni 670. Asante.
600.
70.
Makofi, makofi, makofi mengi.
Asante.
Thank you.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa jina naitwa Azan Said Salum, natokea mkoa wa Shinyanga. Nimekuja kama mwakilishi kutoka mkoa wa Shinyanga. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi pale kuna wafanyabiashara pamoja na watu wa madini. Sisi kama mkoa tumechangia shilingi bilioni 1 milioni 827.
Eh?
Hizi tumeshaweka kwenye akaunti na tuna ahadi ya shilingi milioni 810 tutamalizia katika siku tatu hizi.
Okay. Kwa ujumla inakuwa?
Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti,
Hello.
tuna wazee wetu pale wa Sungusungu mkoa wa Shinyanga wamekuchangia shilingi milioni 5, lakini wamekuja wapo hapa, naomba kama utaruhusu wanyanyuke tu waone.
Ndio. Asante. Watasimama punge mkono na kapu litakwenda kupokea kile alichochangia.
Na la pili kuna watu wa bodaboda kutoka mkoa wa Shinyanga na wao pia wamekuchangia shilingi milioni 5. Asanteni sana.
Asante sana. Wakati unaendelea Taji, nilikuwa naomba wasogee mbele.
Naam. Naitwa
Subiri kwanza. Nilikuwa naomba wasogee mbele Usango Logistic. Yes, wa Lamek Cement, Lake Cement, wafanyabiashara Mr. UK, Machinga, Mamalishe, Boda Boda.
Au nao mimi?
Una wewe?
Nao mimi.
Nilesh, unaye wewe?
Ndio.
Nasoro Safe, unaye wewe?
Hapana.
Haya, Mkandarasi Contractors, Judith, PMM, Tayari eh?
Aje mbele.
Haya. Na mkurugenzi na Kiete, naomba usogee mbele wakati Taji anamalizia.
Asante. Hapa ni Temeke Jogging. Naomba usimame ujitambulishe na taja mchango wako.
Kwa majina naitwa Rashid Pazi Mvogogo, ni mwenyekiti wa Temeke Jogging Association. Kwa niaba ya vilabu na chama cha jogging wilaya ya Temeke, sisi tutachangia kiasi cha shilingi milioni 5.
Asante.
Makamu mwenyekiti Machinga Tanzania.
Ndugu mwenyekiti, mimi naitwa Steven Lusinde, ni makamu mwenyekiti wa Wamachinga Tanzania. Nami kwa niaba ya wamachinga wote Tanzania tutachangia shilingi milioni 10.
Ndugu mwenyekiti, kwa majina naitwa Saidi Kagomba Chenja, kwa niaba ya maafisa usafirishaji bodaboda na bajaji Tanzania tunachangia milioni 12 kwa kazi kubwa walioifanya, na tuko pamoja na wewe katika kampeni kote.
Asante.
Wateule wa Mama Tanzania.
CCM oye! Kwa majina ninaitwa Lekoko Lembris Ngitiri, mwenyekiti wa shirika la wateule wa Mama Tanzania almaarufu WAMATA. Mikoa yote 31 imechangisha milioni 30 na tushaweka kwenye akaunti. CCM oye!
Yeah.
Tunampenda Dr. Samia, tutahakikisha mwaka huu anashinda kwa kishindo. Asanteni sana.
Bilioni milioni, sijasikia vizuri.
Milioni 30.
Asante sana. Thank you.
Tunakwenda na wakina mama wengi hapa.
Okay.
Endelea.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa majina naitwa Rehema Sanga, ni mwenyekiti wa Jukwaa la Uwezeshaji wa Wanawake Kiuchumi, Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam. Sisi majukwaa ya mkoa wa Dar es Salaam wilaya zote 5 tunachanga shilingi milioni 10. Asante sana.
Asante, tunapitisha kwa upande wa pili Mama Lishe. Mama Lishe, naomba kamera zinakuangalia na Mheshimiwa mwenyekiti anakuangalia.
Kwa majina naitwa Latifa Habibu Masasi, ni rais wa Mamalishe Tanzania. Sisi kama Mamalishe, msingi wetu na mitaji yetu mnaijua, lakini tumeshachanga milioni 10.
Amen. Madereva wa Mbagala.
Mheshimiwa Rais, kwa jina naitwa Salum Mbamba. Mimi ni mwakilishi. Ukifika pale Mbagala kuna kituo cha mabasi kinaongozwa na umoja wa madereva UMAKUTA. Sisi kama UMAKUTA tunachangia shilingi